Wadau wa mafunzo ya ufundi na ufundi stadi wameendelea kuimarisha mfumo wa elimu kwa kuongeza ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na taasisi za mafunzo. Juhudi hizi zimejikita katika kuboresha mitaala ili iendane na mahitaji ya soko la ajira, kuongeza vifaa vya kujifunzia na kujengea uwezo walimu wa ufundi. Kupitia maboresho haya, wanafunzi wanapata ujuzi wa vitendo unaowezesha kujiajiri au kuajiriwa kwa urahisi, huku sekta ya viwanda ikipata wataalamu wenye umahiri unaohitajika katika kukuza uchumi wa nchi.
This end of year 2025 Regional Dual TVET Stakeholders Forum offers a timely space for reflection, reinforcement, and repositioning.
Let us work together to be able to support the growth of our economy. Our young people need mentorship from the industry. We know very well our institutions do not have capacity to equip their workshops every single year. But working with the industry, because of the change of technology, they are dealing with the latest equipment and technology.
The Dual TVET has really contributed in terms of training students for high productivity, preparing them for the market.
The knowledge in class we transfer directly to the field, and there at the industry we gain a lot of knowledge and skills.
Ripotia runinga ya TAS, Thika, Kiambu County, mimi ni Purity Mwikali.